Turudi kwenye Kimya Kimya.
Ndio.
Ilitokeaje? Ilikuwa ndo kile kipindi ambacho baada ya kukosana na Majani, akakupigia simu moja mkarudi.
Na Majani. Ndio.
Ikawaje? Wakati unarekodi Kimya Kimya ulikuwa unafahamiana na NGWAIR?
NGWAIR mimi ndo nimemuintroduce kwa P-Funk.
Ah.
P-Funk ananiachaga mimi kwenye sehemu ambayo NGWAIR ndo ilikuwa ofisi yao, anapigisha simu. Unakumbuka miaka 2002, 2001, 2003 kulikuwaga kuna simu za mazabe hizi za TTCL.
Yeah.
Karibia Tanzania nzima mtu ana kama kibanda cha simu cha Sogi, zilikuwa ndo simu hizo.
Ndio kibanda cha simu cha Sogi. Yeah. Yeah.
Kina NGWAIR walikuwa na goli lao Kijitonyama. Kwa hiyo mimi ndo nashinda hapo.
Mm.
P-Funk sometime unakuta ana safari zake nyingine za kwenda kukutana na wakubwa wenzake.
Yeah.
Wewe nakuacha wapi? Anambia kaniache pale kwa mshikaji wangu NGWAIR. Kwa hiyo ananiacha pale NGWAIR. NGWAIR anapigisha simu, anasikiza redio masaa yote. Ananunua magazeti, anakata mashairi masaa yote.
Eh. I see.
Kwa hiyo leo ukienda unakuta anameza shairi labda la Omario.
Mm.
Kesho ukienda na uimba huo wimbo.
Wote.
Wote anauimba. Uwe wa rap, uwe wa reggae, uwe wa nini, yani yeye chizi muziki. Kwa hiyo akatokea mshikaji wao ambao wamesoma naye Mazengo, yeye ndo aliyelipia kwa P-Funk wa rekodi.
Mm.
Kwa hiyo NGWAIR ndo aliandika Geto Langu.
Ehe.
Ameuandika ili yeye afanye verse moja na yule mshikaji afanye verse moja. Na yote ni kwamba yeye kala ganda la ndizi kupitia ile line, mshikaji sikalipia, yeye hana uwezo wa kulipia.
Yeah.
Kwa hiyo kaniambia mimi, bwana, tarehe fulani ndo tunaenda kurekodi Bongo Records. Si unajua si hatujamzoea bro bwana, tunataka na wewe uwepo.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi na mimi niwepo. Kwa hiyo mimi nashuhudia wanarekodi. Kufika pale yule mshikaji kaingia upepo. Kajikuta kaambia NGWAIR, bwana kaa vipi rekodi peke yako, tumia Abra Robert.
Kaogopa.
Kaogopa. NGWAIR akapiga zile vesi mbili. Mimi yeye NGWAIR na yule mshikaji na Majani.
Mm.
Just four of us.
I see.
Kwa hiyo NGWAIR kaniacha. Mimi ndo nimebaki naambia Majani, hii ngoma ina vesi ya tatu. Asa mbona hajaipiga?
Mm.
Kaambia mimi udogo nimemkubali kweli, ulivyokuwa unasema dogo noma, dogo noma mzee, unaonaje tumsaini? Nikamwambia si nimekwambia mimi Majani.
Eh.
Jamaa mtu. Majani anambia ukitoka hapa muibukie kesho njoo naye aje kuingiza vesi ya tatu, na mwambie aje na ule mshikaji wake waje kuchukua ile 250,000 yao.
Arudishie.
2000. Kwa hiyo kesho yake NGWAIR nimerudi naye Bongo Records, kaja kuingiza vesi ya tatu, yule mchizi karudishiwa hela yake. NGWAIR kuanzia hapo kawa Bongo Records.
Ile ndio ilikuwa ngoma official NGWAIR amerekodi kwenye studio na alichana vile.
Yes, ile ndo Geto Langu, ndo single yake, debut single ya NGWAIR. Unaona tu debut single anachana hivi. Yeah. Ule ndo wimbo wake wa kwanza.
Wow.
Alafu hivyo kopo noma. Kwa hiyo Majani hivyo mkubali ile haikuchukua hata mwezi akarekodi na pokea simu.
Ah. Yeah.
Hapo hapo karekodi na pokea simu. Baada hapo mi wakati naendelea na hiyo project yangu na yeye anaandaa project yake.
I see.
Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi yeye alikuwa anakisoma muda wote, na ndio maana aliweza kuja na hiyo structure ambayo mimi tayari nilikuwa nimekuja nayo.
Mm.
Mtu kama Professor Jay alikuwa kashai kuja nayo kwamba huyu jamaa kama anayo mvua najua na mimi nije na idea gani.
Yeah, yes.
I think nikija na geto langu itakuwa poa. Umeelewa? Kwa hiyo na yeye alikuja kwenye namna hiyo hiyo Shigatagwan sijui simu moja, anataka naye ku break down kwenye hiyo namna ambayo anaona watu wengi wa Bongo Records hivi ndo wanavyofanya, hivi ndo style yao yeah.
Yeah. Mm. Wana hiyo style. Yeah.
Kwa hiyo kurekodi naye kimya kimya, alikuwa hapo mshikaji wangu sana, nafanya naye matua. Unajua zamani tulikuwa mimi na NGWAIR hatuna hata show Mwanza, lakini tunaweza tukaondoka tukaja Mwanza.
Mm.
Alafu tukifika Mwanza tukikutana kina DJ Kata, kina Malis, unashangaa wametuunganishia show, tumepiga show Bunda, Tarime, Kahama na ndio hiyo nawaambia siku hizi hawa madogo, nyinyi mnashindwaje kwenda Mwanza afu mnaenda kuuza sura kaski pale?
Yeah. Mm.
Tuone kama Joe hawezi kutoa show.
Yeah.
Mwenye kaski huyu. Joe lazima tuseme, Jay Moe kuna mchongo gani?
Yes.
Ndio hapo sasa ambapo atatoa show. Kwamba bwana mko hapa for how long?
Unasubiri upigiwe simu.
Hiyo ngumu. Vijana wa sasa hivi wengi hawakuweza hiyo hustling ambayo zamani sisi tulifanya.
Mm.
Sogi ana story yake ya kuchekesha, anakuambia alikuwa anaitwa kwenda kufanya interview Radio 1 na Mike Mhagama, alafu Sogi anatokea Karakata, alitembea kwa mguu kutoka Karakata mpaka Mikocheni ya ITV pale.
Mm.
Alafu alipofika pale akakuta Mike Mwagama kashaondoka. Kwa hiyo kaambiwa aje tena kesho. Yaani kachanganyikiwa, naona narudi tena airport kwa mguu, alafu kesho kuna mguu mwingine
Ai bana, huo umbali huo si mchezo. Kutoka airport mpaka Mikocheni.
mpaka Mikocheni. Si tulikuwaga tunatoka home Makumbusho kwa mguu mpaka Poolside mpaka Coco Beach. Na event ikiisha Coco Beach tunatembea kwa mguu saa 7 za usiku mpaka Makumbusho.
Nimerudi hivyo hivyo.
Imagine.
I say.
Sijui Galaxy Kimara. Tulikuwa tunakula boda tunaenda Kimara kwa sababu tulikuwa tuna hiyo dream, tunataka tuje kuwa hao wasanii. Tofauti na sasa hivi hizo msanii sasa hivi anaona kwa nini anataka kuwa msanii.
Yeah.
Zama zetu sisi ilikuwa ni passion zaidi, kwa sababu hakukuwa ambaye kashafanikiwa ambaye tunasema nataka niwe na mafanikio kama ya yule fulani. No. Yes, ni Sugu ndo aliyepave hiyo njia kwenye hiyo namna ya kuanza kutoa maalbum na nini. Niko sekondari form 2, form 3 ndo nasikiliza hizo ndani ya Bongo, sijui nje ya Bongo.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa watu wana hustle zaidi time ile kuliko zama za sasa hivi nadhani.
Na Ngwea alikuwaje kama mwana? How was he?
Alikuwa mtu poa sana, alikuwa down to earth. Ngwea alikuwa mtu wa kila mtu. Ngwea alikuwa wa ajabu yake. Wakati nyinyi mnajishauri kutafuta taxi ili muende sehemu fulani, mnashangaa Ngwea kasimamisha daladala, kashapanda daladala zamani. Alafu cha ajabu unakuta hadi yule conductor mwenyewe anamgea hela Ngwea. Da, mwanangu nakukubali bwana, ya soda hii.
Ah.
Yes. Mama ntilie anampenda Ngwea. Abagui hiyo kwamba mimi Ngwea siwezi kula kwa mama ntilie.
Yeah.
Alikuwa hana hiyo. Alikuwa yeye kijana mkubwa, na ndio maana maisha yake aliweza kupokelewa kwenye maisha ya watu kama ndugu yao. Ngwea ameishi na watu wengi ambao kajuana nao kwa sababu ya Ngwea. Lakini huyo mtu alimwambia Ngwea, wewe utaishi nyumbani kwangu, mimi nakukubali, mke wangu anakukubali, rumu yako itakuwa hapa.
Okay.
Na alikuwa ana nyumba hizo kibao mwenzako. Akitokea sehemu tu yeye atakuwa, wewe umeangalia hata ule msiba wake, aina ya watu waliokuja, alikuwa sio mtu fulani wa grupu ya aina moja.
Ilivyokuwa, yeah, sure.
Na kwa sababu kama nilivyokuambia, ukiangalia hiyo alipotokea mtu alikatoka Dodoma, kaitwa na mshikaji wake aliyesoma naye Mazengo aje Bongo kwa mchongo wa kuja kupigisha simu.
Yeah.
Alafu baadaye unakuja kuwa Ngwea. Huwezi ukawasahau hao watu wa chini. Kwa hiyo hakuwasahau wale watu wa chini. Hakuwa mtu fulani ambaye anajijua yeye ni Ngwea. Nadhani hakujua kipaji chake mpaka sisi sasa hivi ndo tunakijua.
Yani sisi ndo tulikuwa tunaijua talent yake, lakini yeye alikuwa yani anajichukulia kawaida kabisa.
Yes. Yeah. Ngwea tulikuwa tunamuita ODB. Ngwea ni old old bastard. Ngwea alikuwa mtu fulani like ana hiyo I don't give a hell mentality.
Eh.
Vibaya mno. Ngwea alikuwa na hiyo zaidi kabisa. Nimewahi kwenda naye kwenye show Dodoma, akagombana na mtu akataka apigane naye hapo hapo kati. Kaambia, mzee, mbona unafanya hivyo? Yeah, lakini alikuwa ni mtu rafiki wa kila mtu.
Yeah.
Rafiki wa kila mtu. Achana na hii jinsia ya kina dada hii. Hiyo ndo alikuwa marafiki zake zaidi kabisa.
Walikuwa wanamkubali sana.
Na yeye alikuwa wazuri, na yeye alikuwa anawakubali.
Watoto wazuri wazuri wote. Eh.
Yaani ikishakuja point hiyo hata kwenye mziki hataki kwamba mziki can wait, acha nifanye mambo yangu kwani.
I say.
Yes. Kwa hiyo alikuwa mtu fulani wa kipekee sana, wa kipekee sana.
Wow. Rest in peace Ngwea. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinafanya ukumbuke nyimbo ni matukio.
Ndio.
So mimi nimekuja 2011, nimeacha kazi ya RFA, tumeletwa na kampuni fulani kuja mjini, na of course kwa ndoto yangu ya muda mrefu kwamba na mimi niende town sasa, nimekaa mkoani muda mrefu. 2012, hiyo 11 kwenda 12, Famous ndio ina kila nikienda inasikia, yani ilikuwa inalia kila sehemu.
Yes.
Mwenge pale kwa brother wangu alikuwa anashinda pale, unamsikia Majani pia kapiga chorus.
Ndio.
Unajua ni moja kati ya zile nyimbo ambazo hazitakuja kufa utamu, kuisha utamu, na ndio maana pia imekuinspire hata kampuni yako ni so famous, kwa sababu I think ina memory.
Yes. Yes. Ndio.
Hii ilitokeaje Famous?
Nimwambia Majani, mara nyingi unakuta kabla hata hajatengeneza beat, na ndio maana watu wengi wanasema Majani alikuwa ananipendelea mimi kwenye beats, ni kwa sababu nilikuwa Namtayarisha kwenye hicho kitu anachotaka kunitengenezea.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo Famous nilimwambia kwamba bwana, nimepata idea kali kinoma inaitwa Famous, ambayo humu naelezea mtu ambaye anakuwa famous na kinachoendelea, him being famous.
Yeah.
Akaniambia hiyo idea nimeipenda. Kumbe mimi sijui yeye kwenye, kumbe sijui kwamba ameipenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kwenye muda wake akatengeneza beat bila mi kujua, akaingiza chorus bila mi kujua.
I see.
Sijawahi mimi kuomba siku ni rekodi na P-Funk zaidi ya kusemaga tu, we una lolote umempigiaga bonge la chorus Madia, afu sisi hutaki kutupigia hivyo. Kwa hiyo alivyonipigia simu akaniambia msikiliza, ananisikilizisha chorus kabisa. Mimi wakati sina verse ya pili. Ananiambia sasa nimekugea leo. Huu wimbo nataka leo leo uje turekodi. Ukishindwa leo huu wimbo kesho namgea mtu mwingine. Ambaye mtu mwingine huyo siku zote anayetutishiaga naye ni Professor J.
Nani? Ah.
Ukirapu vibaya tu, hii beat naona hii beat mzee Prof ataitendea haki. Yaani da, unalafu bro, mbona tufanyia hivi?
Na unavyomheshimu profesa basi unakuwa mdogo.
Prof anasema da bana bro, naomba nirudie tena. Naomba kwa hiyo nikamwambia nina verse moja tu, akaniambia andika verse ya pili.
Yeah.
Naomba nitumie hiyo beat, sikutumii beat. Nikamwambia basi sawa, hamna noma. Kwa hiyo kaniambia, hiyo kanipigia simu kama kwenye saa 6, kaniambia niende saa 10. Kwa hiyo kanipa masaa 4 ya kuandika ile verse ya pili.
I see.
Kwa hiyo nimekaa home naiandika ile verse ya pili, na tayari nimekuwa na hamasa kwa sababu kanisikilizisha beat ikiwa ina chorus tayari.
Yeah.
Saa 10 nimefika pale, turekodi one take.
Ah.
Na nadhani kuanzia hapo ndo sijakuwa nikitaka kufanya backups kwenye verse zangu.
Ah, okay. Ufanye sio kitu.
Ukisikiliza nyimbo zangu zote hizi sijui
Ufanye backups. One take it's done.
basi. Nilienda Kenya kurekodi, tulienda kwenye tour mimi na TID. Alafu nikapata nafasi ya kurekodi kwenye album ya Necessary Noise, ule wimbo wa Tension.
Yeah.
Kwa wakati tunarekodi na Tedd Josiah, Ted akaa anashangaa nataka kufanya backups. Nimemaliza tu hiyo verse akaniambia Jay Moe, we good.
Yeah.
Naambia bro, mbona bado?
Baka uzoea lazima upige backup za kutosha.
Nakumbuka time hiyo ya 2002 huku Bongo watu wanapiga track mbili ya verse moja. Mtu anapiga verse nzima afu anaomba track nyingine, hiyo verse nzima anairedo.
Alafu zinaunganishwa zote.
Zinaunganishwa zote.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi Bongo nikajikuta sasa na mimi nataka kuwa hiyo more professional kwamba sitaki backups. Na Majani nimemwona akiwa hazitaki muda mrefu kwamba hizi backups zikiwekwa nyingi zinapiga kelele.
Ah. Zilechanganya kweli.
Umeelewa? Na anakusikilizisha nyimbo labda ya Jay-Z, ananiambia wewe sikilizishe hii nyimbo kuna mabackup gani yamepigwa.
Kuna backup gani hapo?
Kwa hiyo nimepiga ile hiyo track moja akaridhika. Na hiyo More Techniques ililetwa na Malem Stevie B kwa sababu alikuwa anashuhudia mara nyingi akija Bongo Records, mimi niko booth na rekodi vocal. Alafu anashangaa napiga take moja tu, sirudi. Piup, imeisha. Kwa hiyo Majani akawa ananiambia huyo jamaa noma mzee, ndo zake akiingia hapo hamna backups, hamna nini. Na alinijenga hiyo Majani kwamba naweza nikarap hadi mistari 12. Afu hii minne mingine labda pumzi zikawa zimeisha. Ananiambia mzee, mimi sitaki upunch in, sitaki upunch in.
Kuungaunga.
Kaa pembeni mzee, mpaka mimi nataka track moja mpaka verse inaisha. Kwa hiyo nilijifunza kwenye namna hiyo ya kurekodi. Nakumbuka kingine Majani, ulikuwa uwezi ukarekodi unasoma.
Hataki hiyo. Meza. Kwa hiyo hiyo famous ulimeza katika hiyo short time. Du.
Verse ya kwanza tayari ninayo, verse ya pili sasa.
Yeah, zilizofuata.
Kwa hiyo nimekuja nao Bongo Records, ananiambia hiyo verse utakiwi kupunch in wala kusoma. Yaani Majani wewe utamfurahisha na verse ya kwanza. Akiona verse ya pili tu umetoa simu au daftari. Vipi mzee, mbona unasoma? Unaambia kuna kama mistari minne, anakuambia njoo uishike huko.
I say ataki.
Hataki. Alikuwa anaamini kwamba watu walikuwa wanati vizuri kwenye mdundo kwa sababu unakuwa una concentration mbili. Moja ya vocal unavyoingiza na ya pili una concentrate kwenye kusoma.
Yeah.
Anasema usiposoma utaweza kunata vizuri kwa sababu concentration yako itakuwa moja tu kwenye mic.
Yes, kwa hiyo nikaenda Bongo Records nikarekodi kama ilivyofanyika session ya Kimya Kimya. Kimya Kimya ndio wimbo Bongo Records tumeurekodi ndani ya masaa 14 umetoka. Yaani tulirekodi vocal usiku kucha.
I say.
Alafu asubuhi ukariliziwa. Kwa hiyo tulivyorekodi tumemaliza vocal kama kwenye saa 8. Majani akasema twende Kona Bar, tukachukua misosi, drinks, tukarudi studio, akaanza kumix usiku huo huo.
Na ndio wimbo ambao mpaka leo ukiusikiliza bado hauishi utamu.
Yes.
I say.
Naye ilikuwa hivyo hivyo. Kwamba ule wimbo wako wa Kimya Kimya ulioniambia idea na NGWAIR, beat ninayo. Unaweza tukafanya leo? Nikamwambia yeye ngoja nicheki na NGWAIR. Kucheki na NGWAIR, NGWAIR fresh wewe tangulia. Kwa hiyo mimi nilienda niliingiza verse zangu zile part zangu zote za verse 3.
Ah.
Afu NGWAIR alivyokuja
Akawa anajaziza pale.
kwa hiyo ananisikiliza na yeye anayo hiyo ability ya ku freestyle.
I say.
Ananisikiliza, anaweka guidance ya neno moja, anaenda anaingiza. Anaenda anaingiza mpaka umekamilika. P-Funk kachanganyikiwa. Tumemaliza session kama kwenye saa 7 hiyo watu wanataka kuondoka na Bongo Records miaka hiyo ulikuwa uwezi ukarekodi zaidi ya saa 4 usiku. Sababu alikuwa ni nyumbani yeye ana familia.
Yeah, familia inaishi pale.
Yes, kwa hiyo tuliwekewa utaratibu huo. Ikifika saa 4 usiku kila mtu anaenda kwao.
Kulikuwa mnakukesha pale?
Majani tena wewe wa saa 4 usiku labda Jay Moe, Juma Nature, mara wengine saa 2 tu mmeshafukuzwa, mmeshaambiwa mzee session imeisha, muda wangu wa kwenda kula au sasa hivi.
Yeah.
Kweli watu mnaaga mnaondoka. Lakini hiyo tuliipiga overnight. Yaani yeye mwenyewe alisema no, hii ngoma da sikutegemea ni kali namna hii.
Okay.
Asubuhi tumeirelease. Yes. Baada ya hapo, baada ya 2 weeks Adam Juma, bwana nimependa ile ngoma to shoot music video, ndo tukashoot music.
Yeah.
Yes.
Jay Moe, kwa hizo ukiangalia catalog yako mpaka kwenye Kimya Kimya pale na zaidi pale, maisha yalikuwaje mtaani? Una hits nyingi hivyo alafu ni like viral.
Yeah, sasa mimi ndo nilikuwa kama NGWAIR. Na hiyo ninayo mpaka leo. Nikiwa nimego viral kabisa, nilikuwa ni mtu ambaye naweza kukaa na mtu yoyote, mtu waamini anasema hey, huyu jamaa noma ndo Jay Moe.
Okay.
Hey. Kwa mtu mwingine anasema huu ndo mtaa wa Jay Moe. Unakuta wengine wanataka kupita wanione tu. Hapa ndo nyumbani kwao. Na ndo hiyo ilinimotivate hata kuwekeza kwenye masuala ya ujenzi na mijengo, ni kwa sababu hapo nilipokuwa nakaa Sinza ilikuwa ndo nyumba mbaya mtaa mzima, afu ndo anakaa superstar.
Hapa ndo anakaa Jay Moe na mahiti yale.
Yani afu nasikia wanapita wanasema mbona nyumba yenyewe mbaya. Mimi nasikia nikiwa ndani nimejificha. Sema da, sasa hii lazima niipambanie.
I say.
Kuondoka hapa siwezi, hapa ndo pananihusu, naondokaje sasa? Siwezi mianza kusema naenda leo kurent, niache hii nyumba inaendelea kukua mbovu.
Yeah.
Kwa hiyo no, miacha nipambane. Watu nataka siku waseme mimi nakaa mtaa wa Jay Moe. Ukifika tu kwa Jay Moe hapo wewe
Utaona gorofa moja jeupe.
utaambiwa ni nyumba ile pale. Yes. Kwa hiyo
Hiyo ndio ilikuinspire mzee uka, kwa sababu nasikia wewe ni mambo ya real estate, kuwa na nyumba na nini, umeanza kitambo wewe.
yes, mimi nimeanza kitambo tangu 2010 na miaka karibia 14 sasa hivi niko kwenye hizo biashara za kuitwa baba mwenye nyumba na vitu kama hivyo.
Ah.
Yeah.
So una nyumba ngapi?
Kwa Dar es Salaam
Da, yeah.
na nyumba zinaweza kufika 3.
Okay.
Yes, lakini viwanja navyo vingi zaidi.
Vya kutosha.
Yes, na yote ni kwa sababu mimi sikufaidika sana kwenye mziki, wewe ukiwa shahidi kwenye hizo ulimwengu ndio.
Mpaka walikuwa wanasema una gundu wewe.
Yes. Mimi ni katika msanii aliyeitwa Anagundu sana, kwamba jamaa anajua albamu yake kali lakini hajawa number 1.
Yeah.
Hatujai kuona jamaa akiwa hata number 2. Why? Kwa hiyo mimi nimeanza kupata hela ya mziki 2009, karibu miaka 7 8 nimeshafanya mziki, nishatoa album 2 kubwa, naenda kwenye mashow makubwa, lakini sijai kupata hela nyingi ya kwenye mziki.
I see.
Nikasema mziki umenipatia pesa hizi. Ni project ambayo tulikuja kufanya ya utawala bora kipindi ile ya 2010 na 9 kwenda 10.
Yeah.
Ilifanyika na shirika la Oxfam Waingereza, wale ndo walionisababisha mimi nitoke.
Eh? Oh, okay.
Yes.
Ilikuwa mpunga mzuri.
Mpunga mzuri kwa time ile, mpunga mzuri nifanya mimi na Keisha.
Ambayo tuliletwa Mwanza, tukaa tunashinda pale BOT kwenye ile ukumbi wao, tunawafundisha vijana kutoka wilaya zote za Shinyanga vijijini waliopatikana kupitia maafisa utamaduni wao,
Yeah. Yeah.
ili tuandike wimbo unaofanana na We Are The World.
Aha.
Afu warekodi wale vijana waliotoka huko ambao wengine hawajui hata kutumia choo cha kukaa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na Keisha ndo tulichukuliwa kwenye hiyo project. Kwa hiyo tulikaa Mwanza kama siku 10. Baada ya hapo yes, tunakula posho, tuko vizano pale, ndo time ile pamoto.
Mnakula posho tu.
Baada ya hapo tukaenda wilaya zote za Shinyanga, Kishapu, sijui Meatu, Bariadi, Maswa.
Yeah.
Tukatoka hapo tukaenda na Loliondo. Kwa hiyo hata ukisikiza kwenye Famous utaona nasema kwamba mara niko Northern Kenya kwenye kambi, nilienda mpaka Wajiri huko kupitia hiyo hiyo deal ya Oxfam.
I say.
Yes.
Ulipotoka hapo ule mzigo wote ule kwa hasira ukaupeleka kwenye maendeleo.
Nikasema nikasema mzigo nikisema ni upeleke kwenye kununua gari
Yeah. Na actually kwenye ngoma gani?
nitakuja kujilaumu. Famous.
Kwenye Famous umesema
Nimeanza kwenye nyumba sina pressure na corona.
no, hata kwenye albamu yako ya pili Mawazo ya Jay Moe, kwenye Mawazo unasema mbona haendeshi gari?
Ehe. Sumona mbona endeshi gari? Yeye kwamba ndo hilo swali lako limekuwa zuri kwamba na mangoma yote yalivyokuwa yamefanya vizuri, watu walikuwa wana hiyo namna ya kutaka kumuona huyo msanii awe ana gari kali na vitu kama hivyo.
Matarajio fulani.
Kwa hiyo mimi nikasema no, gari litakuja tu, lakini lazima niweke kwenye kitu fulani, na yote ni kwa sababu nimeona kwamba ilinichukua muda mrefu sana kuja kuipata hela ambayo nimeona wow, kumbe mwanamuziki anaweza kupata kiasi hiki cha pesa. Ningekuwa nimeipata ndani ya miaka 2 ingewezekana kununua gari, lakini nilipitia waya mkali kwa muda mrefu sana.
Yes.
Ndio maana nikaona no, gari haitokata kiu yangu. Wao waliokuwa anasema anakaa kwenye nyumba mbaya, hawa ndio wanatakiwa waseme ile ndio nyumba kali mtaa mzima. Kwa hiyo niligeuza hiyo picha kutoka kwenye nyumba mbaya mpaka nyumba nzuri. Yeah.
Pengine ina make sense sasa hivi kwa nini Jay Moe katika career yako sijawahi kusikia ukicomplain kwamba zamani wasanii wa leo wakoje, si wa jana tulikuwa hivi, like you're very comfortable.
Yes. Very. Yes, na mimi inaniuma pia kuona sometime wasanii wenzangu, watu wazima wenzangu wakiwa wanalalamika, sometime wanaongea vitu fulani viko subliminal kuhusu madogo.
Yeah. Yes.
Unaona kabisa kwa hawa madogo wataona mabrother mmepanic sasa hivi sio time yenu, mlipata muda wenu mkatumia vibaya, mkachezea.
Mkauchezea. Yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi niliiona hiyo na nimeshukuru P-Funk ni katika watu ambao waliniongoza vizuri sana kwenye hilo. Kwamba bwana, ukipata nafasi usicheze. Wewe umeshuhudia wengi hapa Bongo Record wamekuja wamekukuta alafu wakawa wakubwa.
Na wakapata hela way bigger na hela mengi kuzidi wewe kwa kiasi kubwa sana.
Yes. Sasa hivi ananiambia wale waliopata hela nyingi Bongo Record kuliko wewe vipi sasa hivi?
Wako wapi?
Kwa hiyo manake wewe ulijipanga, uliamua uone kuna namna nyingine unatakiwa ujitengeneze.
I see.
Na anko wangu mmoja, ye msomi msomi zaidi, yeye anafundisha chuo cha mipango Dodoma.
Yeah.
Alikuwa ndo ametoka UK kuchukua masters yake. Kwa hiyo aliniita, maana ni mjomba wangu kabisa, mdogo wake na marehemu mamangu. Kwa hiyo maana yake ana uwezo wa kunitreat kama mwanao.
Absolutely.
Yes, kwamba sawa umefanya mziki miaka 10 hapa, kuanzia 2000 mpaka sasa hivi 2010. Kitu chochote ukiweza kukifanya kwa miaka 10, kaa chini utafakari kimekunufaisha kiasi gani kwenye hiyo miaka 10 au kimekukosesha kiasi gani kwenye hiyo miaka 10, ili ujiandalie miaka 10 inayofuata. Kwa hiyo miaka 10 yangu iliyofuata nikasema nahitaji kuinvest nje ya mziki. Kwamba kama kwenye mziki miaka yote hii nimekuja kutoboa karibia nafika mwaka 10, manake acha niwekeze kwenye maisha mengine ili nisiwe nategemea mziki peke yake kwenye kipato changu. Iwe moja. Pili, itaniletea comfortability ya kutosha ya kwenye huo uandishi, sitokuwa desperate.
Yeah.
Maana nawaona watu wengi unakuta sometime kodi ya nyumba inahitajika, sometime mtoto inahitaji aende shule, Mwamba ndo anatoa single.
Huo muda mambo hayawezi kwenda.
Single haliwezi kuwa kali. Lazima utapagawa. Single likikataa, Sky anaonekana mbaya, mbona Sky anisapoti?
Yeah.
Ushanielewa? Radio fulani hawana mpango wowote, wana support madogo madogo.
Utatafuta wachawi sasa.
Yes, kumbe uchawi haukuwa huko. Kumbe hata Jay Moe, ndo maana nawaambia watu kwamba nyinyi mkitaka Jay Moe afanye mziki mzuri, nipeni pia muda.
Eh. Yes.
Mkinipa muda nitaweza kudeliver kitu kizuri. Lakini msiponipa muda yatatokea kama haya ya wengine ambao wanatoa wimbo, kesho unasikia wanalalamika kwamba kumbe sio ukweli.
Eh. Anabaniwa figisu
Kwanza hiyo inaleta picha mbaya.
kweli.
Madogo wamejifunza vingi kutoka kwetu. Leo hii wakituona tunalalamika ili tupigwe redioni, wanaona bro ana michongo mingine kweli. Yeah.
Wow. So hata pale unapoishi studio ndio moja kati ya sehemu unazomiliki.
Yeah, ni moja kati ya sehemu ninazomiliki.
Wow.
Kwa hiyo kwa nyuma niliamua nipajenge pawe nimejenga kigorofa kimoja, lakini ina unit 4.
Ah.
Yes, kwa hiyo hizi mbili za chini nimezirent, hiyo moja nataka nifanye iwe Airbnb kwa sababu ya wasanii ambao watakuwa wanakuja.
Okay.
Make nimekuelezea kama hiyo akina JCB, Kala Moto alitoka Kenya mwaka jana alikuja Bongo, wakati huo ndo nafanya ujenzi, nilikuwa nipate hela kutoka Alliance Francaise kabisa kwamba bwana watanilipa kwa sababu mtu mmoja atafikia kwenye hiyo apartment, nikashindwa.
Yeah. Sasa.
Kwa hiyo nimeona niweke kitu kama hicho kwa sababu naona mara nyingi wanakuja kina JCB, wanakuja home pale tunafanya barbecue, lakini ikifika saa 4 usiku saa 5 anaenda kulala hotelini. Mimi ile hela hotelini anaenda kulala naitaka. Kwa hiyo naona oh, hawa nikiwaweke
Alafu wanakuwa very comfortable kwa sababu uko around wakitaka studio chini.
yuko kwenye environment hiyo hiyo, studio hapo hapo, yes, anarekodi hapo hapo, analala hapo hapo, washikaji maskani ni hapo hapo, vitu vingine hizo inspiration zote, sababu kuna wifi, kuna kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa shida ni yeye, lakini asisingizie kingine.
That's the plan mzee unayo.
Yes. Kwa hiyo plani imeshafanyika sasa hivi, na ndio hii madogo wanakuja wanarekodi. Kwa hiyo tulikuwa na studio, ilikuwa wakati naanza kurekodi album, studio ilikuwa karibia na shule ya msingi ya Ushindi Mikocheni, ambayo ilikuwa ni ofisi ya Wachata, wale jamaa wanapiga magrafiti, wakatugea space tuweze kuendeleza hiyo movement.
Yeah.
Kwa hiyo kule kwangu nimemaliza, studio imerudi kule. Kwa hiyo tunaendeleza movement hapo comfortably.
Da, mzee, very inspiring, very inspiring mzee.
Yes.
Yaani naamini kuna vijana wengi sana hapa ambao hiki ambacho umekiongea hapa kitabadilisha mindset. Nilichokipenda miaka 10, kama una miaka 10 sasa hivi umepambana. Okay, pengine hujafanikiwa, hujatusua ulivyokuwa unatarajia. So you have time.
Usijipe miaka 10 tena mingine kwenye lile lile.
Jipe miaka 10 mingine ya kubadilisha mambo.
Ye ulichokifanya 10 iliyopita. Yes.
Wow.
Na ndio maana nawaambia wasanii wengi kwamba uje Moa sasa hivi ambaye watu wanasema mnaona jamaa anachofanya, ni kwa sababu amekubali kufanya vinavyotakiwa kufanyika sasa hivi. Amekubali na kuona kabisa kwamba huko nyuma tulipotoka hatukuwa kwenye Spotify wala iTunes Music. Mnaona hayo malalamiko hata kwenu yamekuja mengi kwamba jamaa mbona hatupati nyimbo zake kwa
Okay, so umeongea kitu muhimu sana. Naomba niliunganishe hapo. Katika kutafuta nyimbo zako ziko scattered sehemu nyingi, watu wengi. Ungekuwa hujajipanga leo hii ungeanza kulalamika, kwa sababu nimeshasikia watu wengi sana wakilalamika, watu wanafaidika na nyimbo zangu nini.
Yes. Wakilalamika wanaibiwa, wanafaidika na nyimbo zangu.
Of course Jay Moe anaibiwa na kuna watu labda wanafaidika, but he's not desperate, ndio maana hulalamiki, kwa sababu muziki hautegemei, yani maisha yako yako kwenye kikapu kimoja cha muziki.
Kabisa. Cha muziki peke yake.
That's why unasema okay, potelea mbali, riziki yao nitapata kwa namna nyingine.
Kabisa.
I say
Nashukuru kwamba ilikuwa na namna mbili. Namna moja, Bongo Records tulipata bahati ya 2020 wakati corona imeshika, hamna show, hamna nini. Sisi tuliuza album zetu zile Boomplay, yes.
Yeah, see a Boomplay, eh? Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni contract ambayo iliisha mwaka jana, na ndio maana ilikuwa ngumu kuweza kuona Mvua na Jua ikiwa kwenye akaunti ya Jay Moe, Spotify au Audiomack, kwa sababu kuna watu wengine wametulipa pesa ili kufanya hicho kitu wao, ambayo mwaka jana pia kuja mwaka huu hizo hizo album tena tumemalizana na Boomplay, sasa hivi tena zinaenda tena kwenye mikono ya watu wengine.
Yeah. Yeah. Ah.
Yes, kwa hiyo manake mwezi wa 7 sijui Zitaanza kupata yes, dili nyingine.
Deal nyingine. Wow.
Kwa hiyo ndo uzuri sasa wa kusema Bongo Record.
Yes.
Maanake P-Funk anapambania
Katalogi yake anailinda vizuri sana Majani.
sana sana. Kwa hiyo auje Mwalo kuja sasa hivi ndo anasema okay, sasa hivi hii katalogi yangu sasa ndio maana nataka ikue, kwa sababu hii ndo watu watakaoipata Spotify, sijui Audiomack, sijui iTunes Music, ni hii hapa sasa hivi.
Yeah.
Na ndio maana unaona tangu nimetoa Moccasin unashangaa jamaa sasa hivi yuko iTunes Music, yuko wapi? Kitu ambacho mwanzo hakikuwepo. Na chote nisema kwamba lazima ni plan, lazima nikitengenezee mipango. Mambo ya kukurupuka, nataka kuachia ngoma alafu sijui nani atakuwa distributor wangu, nataka kuachia ngoma, ndo hayo mambo ya kuingia cha kike. Wasanii kibao unakuta mwishoni anamtukana MX Cut.
Yeah.
Unaona jamani, watu wote mtamlaumu huyu, mnatakiwa na mjilaumu pia nyinyi. Inawezekana jamaa hajafanya kosa lolote, ila wewe ulikuwa kwenye ile namna ya kusubiria YouTube account yako afungue mtu mwingine, iTunes yako afungue mtu mwingine, sijui Instagram yako.
Yeah.
Na wasanii wa zama zangu mimi, wakati hizi social media zinaanza, walikuwa hawajui hata kufungua. Kwa hiyo maana yake anamwambia mtu amfungulie.
Anampa mtu mwingine.
Matokeo yake huyo mtu anakuja anagombana naye, ile account tayari anaishikilia yule mtu.
Anaishikilia. Umeshafika kwenye milioni huko ngapi ya?
Numbers nyingi. Kwa hiyo maana yake kwamba vitu vingine ni sisi wenyewe hatutaki kujifunza. Mimi nilijifunza kwenye hilo kwamba okay, hawa 1 RPM wanafanya shughuli gani?
Okay.
Okay, okay. Na hao wengine wanafanya nini?
Ulifanya research yako vizuri kabisa.
Vizuri zaidi. Na uzuri na kuwa nawasiliana na mtu kama P-Funk. Okay, P-Funk, nitofautishie distribution na publishing.
Publishing.
Manake amenipigia simu mzungu kichaa kutoka Denmark, anataka afanye hiyo masuala ya publishing yangu. Nikamwambia acha kwanza niongee na Majani, nitakurudia. Kwa hiyo anaweza kunipa masomo mawili mazuri zaidi. Na hiyo direction kwamba sasa hivi fanya hivi, music video fanya hivi, lazima ufanye kitu fulani. Au kina Majani ndio wasema, mzee kwa nini huna account ya TikTok? Mimi naambia, yaani kweli Majani unanihimiza mimi niwe na account? Mzee we hujui, unaleta ubishi, inabidi ufungue. Na kweli ukiangalia huku kwenye Instagram, niko TikTok sasa hivi, unaona huku Instagram watu wanakuambia bro, inabidi uwe na account ya TikTok pia, haikwepeki yako.
Huko TikTok. Okay. Yeah. Haikwepeki. Yeah, audience ndio iko huko pia.
Lakini ukimwambia hivyo msanii wa zama zangu, atakwambia mambo gani yale ya kitoto, mimi siwezi kuwa na aioni hiyo picha kwenye upana huo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni shida nyingine. Mimi nilijifunza kwenye hiyo namna kwamba okay, nataka nifanye music video, nahitaji kufanya music video na nani? Nilianza kuisoma hiyo kuanzia ile time, nilikuwa nauliza hadi kina Joe Makini kwamba hivi wale jamaa wanaoshutieni video South Africa mnawalipa kiasi gani? Hawa kina Campus.
Kina campus.
Nilivyotajua hizo bei, yani hadi nitaka kuparalyze, naona.
Yeah, bei imenyoka. Bei imesimama.
Kwa hiyo nilileta hiyo picha ya kuprove watu wrong kwamba msanii wa zamani wa zama za Jay Moe hawezi kuafford kwenda kushoot music video South Africa. Tulizaraulika hiyo hiyo time ambao watu wanaenda SA, wakaona tu jamaa wana budget gani ya kufanya hivyo.
Yes, sana sana.
Mimi ndo msanii wa kwanza namchukua director Bongo, naenda naye South Africa kushoot naye music video 3 times, narudi naye Bongo. Nimeenda kwenye pesa ya madafu, nimerudi Bongo. Imetokea tour hapo hapo kwa mara ya kwanza, mtu ambaye alikuwa kwenye game, maana nilikuwa ndo nimetoka Europe. Kuanzia 2010 mimi nilivyomaliza ujenzi, 2011 nimesafiri, 12 nimesafiri, 13, 14 ndo nimerudi. Kwa hiyo sijawahi kuona hizo msanii akilipwa show milioni 2 kutoka kwenye zama za Jay Moe za 2010 kushuka chini.
Yeah.
Msanii analipwa show hela nyingi sana, milioni. Natoa pesa ya madafu, narudi Bongo, napata show 3, jamaa wananipa milioni 8 sijui.
I say.
Naambia traveler turudi tena SA. Tunarudi tena SA, tunashuti nisaidie kushare.
Yeah.
Narudi napata tena dili ya nimekuja hadi Mwanza kwenye Umiseta kitaifa ilifanyika Mwanza, ambao ni perform mimi, Nevi Kenzo, Izo Business na Mr Blue. Hela ya kutosha kabisa ilifanyika Butimba kule kwenye shule ile.
Yeah, okay.
Yes. Nakumbuka hiyo siku nimekuja ndo final ya basketball. Madogo wamechanganyikiwa. Kwa hiyo hiyo ilinipa picha kwamba okay, huu mziki zamani kwa sababu nilikuwa Bongo Record, anasimamia kila kitu P-Funk.
Ndio maana wasanii wa sasa hivi wagumu kuwekeza, kwa sababu walitoka kwenye mifumo ya mtu mwingine ndo alikuwa anawawekezea.
Kila kitu anakiweka yeye.
Na ndio maana unaona hata hawa wasanii wanaotoka kwenye hizi lebo wana struggle sana, wakitoka wanakuwa sasa ngumu,
Wewe Wana struggle sana sana sana. Mpaka kuja kusimama muda umeenda, na wengine ndo wanaishia hapo.
wanapotea hapo hapo, wanalaumu baadaye.
Yeah.
Mimi hiyo nilisoma nikaona hichi ndo kilichonisababisha nikae nje ya mziki, ili niweze kukusanya hii budget ambayo nitaweza kudeliver ninachokipenda mimi kwanza.
Yeah.
Mimi nikiona hii music video yangu nasema sio mchezo. Kwa hiyo I'm sure hii ikifika kwa kina Sky, ikifika kwa washabiki wangu lazima wachanganyikiwe
Na hizi unazifanya uko comfortable kabisa.
kabisa. Kwa sababu kama sasa hivi huwezi amini, mimi nina music video 6.
Ziko ndani?
Hii Bosskazi ni ya pili. Kama uamini utamleta hapa Traveler kwetu studio atakwambia.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana nimeshamaliza kurekodi album. Nikasema sasa hivi naanza kurekodi music videos kabla sijaanza kurelease chochote, kwa sababu niliona hiyo struggle ambayo ilinitokea. Nimetoa pesa ya madafu, nyimbo imeenda, afu namkatia tena director tiketi nyingine ya ndege, na mimi tunarudi South Africa, wakati ilitakiwa iwe trip moja tu ya South Africa, afu ndo nilichofanya sasa hivi.
Maliza kila kitu. Okay.
Kwa hiyo tulivyoenda kushuti way back, mimi nikashuti na hizo video zangu nyingine. Kwa hiyo Moccasin tu peke yake ndo nilishoot Tanzania.
Okay.
Yes.
So zizo stock sasa hivi ni almost nne.
4.
Nne.
Yes.
Na hizo ndo zitakuwepo kwenye album hii.
Yes.
So let's talk about this album. Ni ndio inakuwa ya tatu, eh?
Ndio inakuwa ya tatu.
Kuna muda ulikuwa utoe mockumentary.
Mockumentary, eh.
Ilikuwaje?
Mockumentary ilipata ugumu kwa sababu time ambayo nitaka nitoe mockumentary ni 2010 kuja 11.
Yeah.
Na ndio hiyo time nikaanza kusafiri safiri.
Okay.
Yes, kwa hiyo nilipata ugumu kwa sababu baadaye nikaona itakuwa ni album kama compilation album kwa sababu haijafanyika sehemu moja. Maanake nitakuwa na ambacho sijazoea mfumo huo.
Unakusanya kusanya tu, no? Sio style yako.
Ulimwengu Ndio Mama albamu nzima ilifanyika na producer mmoja tu, P-Funk. Albamu ya pili Mawazo ya Jay Moe ilifanyika na producer mmoja tu, Shaki Mandugu Digital.
Kasoro tu kama ulivyosema moja tu, cheza kwa step.
Mmoja tu. Na ndio maana hii albamu ya sasa hivi ya Famous yote ana rekodi Does Knowledge.
Okay.
Ni kwa sababu mtu ambaye hiyo chemistry mko nayo na muda mwingi mko wote, kama ilivyokuwa mimi na P-Funk. Anytime akipata kitu fulani, vocals fulani sijazizimia, inabidi uzirudie hivyo. Juzi tu Moni Centrozone alikuja studio kurekodi vocals za wimbo ambao nimerekodi naye.
Utakuwa kwenye album.
Utakuwa kwenye album unaitwa Mjini Shule, na utakuwepo katika singles ambazo zitatoka. Na yote nikamwambia sajuzi, nikamwambia kusingekuwa na hii studio hizi vocals zako tulikuwa tunazirudia vipi?
Ingekuwa ngumu sana. Yeah.
Akasema mzee ndio unachotuzidi hicho. Tukiondoka unarudia kila kitu upya. Kaambia ya, kwa hiyo hata wewe Moni ukiwa na studio yako itarahisisha.
Yeah. Kweli kabisa.
Niliona mimi wa ugumu ni rekodi wimbo kwenye albamu ya King Kaka ya kwanza. Kuna wimbo amenishirikisha mimi na Navio. Niliona ugumu wa vocals kumtumia Kenya. Ilibidi nipate connection ya Miraji Kikwete.
Yeah.
Miraji alikuwa na studio yake Chimbo Mikocheni, ambayo ndo alikuwa Sijamoka pale.
Yes.
Kwa hiyo vocal nirekodi kwa Sijamoka, ndo nikapata access ya kuzituma hizo vocal Kenya. Kwa hiyo msanii wa Kenya anakuwa anajiuliza, msanii wa bongo mkubwa kama Jay Moe, namwambia una struggle kunitumia mi vocal.
Una struggle kupata audio. Yeah.
Kweli nyinyi mnasema wasanii wakubwa, una struggle vipi kunitumia mi vocal?
Imagine.
Wakati mimi ninachojua huku Kenya, wewe ukijmo ukituma tu hiyo data ya beat, uchelewi Khaligraph akatuma data usiku huo.
Faster. Vitu vyote viko karibu.
Kwa hiyo Jay Moe tushamalizana.
Yeah.
Kwa hiyo nasema ili tutake kuwa kina Khaligraph ni lazima tufanye kama vitu viwe viko karibu yetu kama wenzetu. Lakini hatuwezi tukasema tunataka tuwe wakubwa alafu inatokea vocal, unatumiwa vocal na MT, wewe MT anataka vocal zako ndani ya masaa 24.
Unaanza kukwepa hivi kuzungusha. So sasa hivi hiyo struggle haipo tena.
Haipo tena.
I say.
Yes, haipo tena. Hata kama hiyo faili ina ukubwa wa GB ngapi itatumwa tu, kwa sababu yes.
Itatumwa na uko na unlimited pale wifi. So album itaitwaje au bado?
Album itaitwa Famous, A Living Legend. Kwa hiyo ni fall.
4 Famous a Living Legend. Wow. So 4, kirefu chake Famous a Living Legend.
A Living Legend. Yes, itakuwa ni LP.
Okay.
Yes, watu wengi naona wanafanya EP. Mimi kwa muda wa
Long, kirefu chake ni
Length play.
Length play, extended play. Hiyo nyingine ni extended play.
Yes. Yes.
Okay.
Kwa hiyo LP, maanake LP ni lazima ianze kuwa na lisaa kwenda juu.
So ni LP. Okay.
Yangu itakuwa na lisaa kwenda juu. Kwa hiyo itakuwa na nyimbo 16. Yote amefanya Daz Knowledge na nimeshirikisha vijana. Kwa hiyo tunaye Conboy. Watu wengi wanasema bwana Conboy, you know, you, kama is a new Jay Moe.
Kuna muda waga yes, kabisa.
Yes, kwa hiyo ndio maana nataka sasa nilete au Jay Moe wawili kwenye hiyo picha moja.
Absolutely. Sitakuwaje humo. Yes, yes.
Yes. Ambao amefanya chorus Damian Soul. Nilikuwa nimetoka na Rapture kule nilipotoka naye, ananiambia ni bro, katika hii albamu yako ulichotisha ni kuweza kujua kila mtu umemficha kwenye ngoma gani.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo Rapture naye Rapture kwenye album ngoma inaitwa Mnene au Mwembamba.
Okay. Uh-huh.
Umeelewa? Unajua ile kibwagizo cha yule Sheikh Pozeo ile kwamba mi labda itokee tu, mi napenda wembamba, wanene itokee tu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nayo hiyo na Rapture, nayo Moccasin na Country Boy, nayo Mjini Shule na Moni, na yote ni kwa sababu Moni katoka Dom afu kaja Dar alafu katoboa hapa Dar es Salaam.
Country.
Kwa hiyo nikajua huyu atakuwa ana picha nzuri ya kuelezea struggle aliyoipata kutoka Dodoma na kuweza kumake ndani ya hii Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo huyu hii picha ya Mjini Shule ataweza kuielezea vizuri. Same way kama nilivyompick Country Boy kwenye hayo masuala ya fashion.
Yeah.
Ya, kwa hiyo Moni yuko kwenye Mjini Shule, na yote ni kwa sababu ya presentation iliyokuwa naitaka kutoka kwake.
Mjini shule. Yeah.
Nikasema huyu Moni, make Moni mimi nakuaga namtania, ananiambiaje we content zako either ulielie mapenzi au uelezee struggle.
Yeah.
Yes, kwa hiyo nimeona Moni ni sehemu nzuri ya tafiti kwenye hiyo kitu.
Okay.
Alafu naye Kaalamoto.
My brother.
Yes, Kiumbe naye, Kiumbe yupo kwenye wimbo unaitwa Price of Fame. Tunaelezea kuhusu thamani na gharama ya kuwa mtu maarufu.
Maarufu.
Watu wengine, kwa hiyo nasema kabisa kwamba kama mtu mwingine hayuko tayari kugharamika kiasi hichi, haya mambo ya kuwa maarufu bora aachane nayo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunaelezea jinsi gani umaarufu na sasa hivi imekuwa ni kama gift and curse. Watu wengi wamekuwa na umaarufu mwingi afu baadaye umekugeuka kuwa laana.
Yeah.
Huyu anatumia madawa ya kulevya, huyu pombe nyingi, huyu mwingine, umeelewa?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo tunaelezea hiyo Price of Fame. Yeye anaelezea situations zinazoendelea Kenya, mimi naelezea situations zinazoendelea Dar, ambayo msanii mwingine unakuta anataka anywe Hennessy ni kwa sababu italeta picha yeye ni msanii mkubwa, umeelewa? Atataka a rent apartment au nyumba ya kulipa milioni 2 kwa mwezi, milioni 1.5 kwa mwezi, wakati alikuwa sio aina ya maisha yake.
Mm.
Yote ni kwa sababu ya ile fame. Lakini huku mtaani madogo wanataka waache shule, wanataka waache shughuli zao zingine, nao wanataka pia umaarufu, nao wanataka kuwa mashuhuri, nao wanataka kufanya mziki.
Mm.
Kwa hiyo ni somo kubwa sana, na ndio maana nikasema nikimleta Kaalamoto hapa tuta trade bars vizuri between Kenya na Tanzania.
Yeah.
Alafu nao nyingine inaitwa Lifestyle, nimefanya na K4 K-Force, namba 8 Mkenya pia.
Okay.
Kwa hiyo na Wakenya wawili, na huku Bongo ndo nao hao watu kibao sasa, kina Country, kina Moni, kina Lunya, umeelewa, kina P Mawenge.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo
Kuna mtu yoyote ambaye ni wa enzi zako umemweka?
kwenye albamu yangu hii
Eh.
nilitamani kwenye Price of Fame.
Mm.
Mara kwanza idea ya Price of Fame nilikuwa nataka nimweke Professor Jay. Bahati mbaya ya alivyokuwa anaugua, idea ikaja nimpe Mwana FA.
Yeah.
Na nilikuwa nataka sana Mwana FA kwa sababu yeye Price of Fame ataielezea kwenye hiyo engo nyingine. Mimi nitaielezea kwenye engo ya kuwa celeb.
Mm. Showbiz huku.
Yes, yeye ataielezea kwenye engo sasa ya kuwa kiongozi sasa.
Corporate na vingine.
Yes. Naye pia majukumu.
Mm.
Make nimtumia hadi wimbo. Naye ratiba busy.
Ah. Ah, iko busy pia.
Kwa hiyo nikaongea na katika watu ambao wananishauri vizuri, watu kama kina Dola Soul, watu kama kina Ngoma Nagwa.
Eh.
Nikataka Fidi, Ngoma Nagwa akaniambia no, kwa nini usijaribu somewhere else?
Mm.
Nikaona okay, basi nadhani nikimpata mtu kama Kaalamoto itakuwa poa. Na yote mimi sio mtu wa kufata sana trend. Kwa hiyo sikutaka kurekodi na mtu kama Khaligraph labda, kwa sababu Ndoto yangu nataka Khaligraph wanishirikishe mimi kwenye wimbo wake.
Mm. Oh, yeah.
Ndio nawaambiaga hawa madogo kwamba nyi wote mmeenda mmerekodi na Khaligraph, mmerekodi, lakini mimi ni rekodi kwenye album ya Necessary Noise ya wimbo wao. Mimi niko kwenye album ya King Kaka ya, kwa hiyo hata nilivyotoa hivi unakuta washikaji zangu wa Kenya kina Breda wamekuja wamenifuata hadi DM, oya Mo, anytime Moccasin ukihitaji remix hala at your boy tupige. Naambia no, mimi nataka huku niwe mkubwa ionekane umenishirikisha wewe. Huku sisi tunawashirikisheni sana nyie, lakini sisi hatuna nguvu ya nyinyi kutaka mtushirikishe sie.
Sana, yeah.
Mimi nataka nirudishe hiyo nguvu. Huyu rapa wa Kenya aone kwamba yule jamani kishirikiana naye sio poa. Kwanza hilo chupa lake litakuwa sio poa, sababu jamaa yuko kisasa. Na ndio hicho kitu ambacho nataka iwe picha kwa hao wengine kwamba tunacho kitu ambacho kitasababisha hao watushirikishe sisi. Miaka yote sisi tumekuwa tukiwa watu tusiojiamini. Sometimes tunaamini tukifanya na wa nje ya Tanzania ndio hicho kitu kizuri. Kwa hiyo tunaamini yule ndo analeta ubora wa hicho kitu. Inawezekana kweli na inawezekana isiwe ukweli. Kwa hiyo mimi nataka leo wale wawe na hiyo imani kwamba tukimshirikisha msanii kutoka Tanzania, hichi kitu changu kitaenda huku Kenya au kitaenda huku Uganda au Rwanda. Kwa hiyo kama hatuwezi kuattract hizi,
Hasa kwenye hip hop. Kwa sababu tumeona mara nyingi Kenya watamshirikisha Harmonize, Rayvanny, Diamond, nani, lakini hip hop hivyo, yeah.
yes. Yes. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo na kama tunataka tushirikishe Mkenya fulani ambaye tunahisi ni ngumu au itakuwa big deal, tunataka tufanye hii project kwenye hiyo namba.
Yeah.
Ndio maana nimekuambia ninayo ma music video ya kutosha, ili siku tukimwambia Nyashinski tunahitaji ngoma na Jay Moe, asiulize Jay Moe ni yupi, wala yani aseme tu tuma hiyo faili aise.
Yeah.
Yes.
Absolutely.
Kwa hiyo inauma kuona kwamba sound yetu hii, genre yetu ya Bongo Flava inadidimia tukiwa na kwenye hicho kivuli cha kusema tunataka kwenda international. Matokeo yake Bongo Flava tunaiua, hizi bongo rap tunaziua, tunataka kulukia genre ambazo hatukuzianzisha sisi.
Kabisa.
Inawezekana zikatupeleka kwenye hiyo level na zikatupa hela, lakini kuna namna chetu tunaacha legacy gani tunaacha?
Na zikatupa hela, lakini kuna namna kweli, kweli.
Miaka 20 ijayo madogo watauliza hivi Bongo Flava ilikuwaga ni sound yake inaendaje?
Mziki wenu ni upi?
Maana kama sasa hivi tukiangalia amapiano imedominate sehemu kubwa, ambayo mimi nilitoka kwenye zama za kuona Bongo Flava ikiwa imedominate kama hivi amapiano, naenda mkoani nasikiza Bongo Flava, kwenye basi Bongo Flava, inaniuma leo hii.
Yeah. Kweli.
Alafu naona kabisa okay, lini tutasema hapa ndo kikomo, sasa hivi ngoja turudi kwenye Bongo Flava yetu. Na ndio maana unaona huyo Jay Melody kabaki kwenye njia, yuko mwenyewe, anaenda mwenyewe, kwa sababu wengi wamekimbia anachofanya yeye, wamekimbilia kwenye hicho ambacho kinaonekana international, alafu huyu kabaki na ile Bongo Flava yake.
Ni mwenyewe.
Kumbe tu na huo international huko kwenye huo hiyo Bongo Flava yake, kwa sababu Bongo Flava ndio ilitupeleka huko international.
Na anaishi na zinaenda. Absolutely. Yeah.
Hii Bongo Flava tumeona kina Lady Jaydee miaka ya 2000 kabla ya 2005 wakifanya show nje, TID katika msanii wa kwanza kwanza kufanya show nje. Yo man, this week German, next week Malaysia, sijui England.
Yeah. Ilikuwa hivyo yani.
Hey! Kina Sugu tumeona wakienda sijui project hizo nini Festival Mundial, ni festival kubwa inafanyika Uholanzi huko, ambao walikuwepo na kina X-Plasters.
Yeah. Yes.
X-Plasters wameenda kwenye festival hadi Brazil.
Mpaka wanapiga mmoja akapiga cipher ya BET, vitu kama hivyo.
Yote ilikuwa ni Bongo Flava.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo naamini kwenye hii genre yetu, naamini tunahitaji kuiboresha, tunahitaji kufanya kama wanavyofanya wao, sio tufanye kwenye sound yao. Kufanya kwenye sound yao ndo yale tunalalamika, huyu Cassper Nyovest anasemaje hamna hata wimbo wote ana mkali huku Bongo. Sasa leo hii nikikuuliza Sky, wimbo gani mkali wa Burundi? Kama msanii wa Burundi anaimba sound ya Bongo Flava, wewe ni ngumu, wewe utaendelea kuona tu nyimbo zetu kali ni hizi za kwetu, lakini wale wakija na sound yao Burundi, tutasema wow, hii sound kali, na sisi tutataka tuiige.
Hey. Ni ngumu sana kujua. Ni ngumu. Yeah. Yeah.
Same way, kwa nini tusifanye wao waige? Make zamani hawa kina P Square, kina Davido walisema kitu pekee tunapenda kuhusu hii Bongo Flava yenu, hiyo genre, Kwanza mnaimba kwenye low tempo, alafu nyimbo inaweza kuwa kali. Wao hawakuamini kwamba nyimbo inaweza ikawa kali alafu haijachangamka. Wao wametoka kwenye hiyo pop culture.
Yeah.
Pop culture inataka,
Matempo 110 huko
sisi tumetoka kwenye hiyo mwamba culture ya mwambao. Kwa hiyo maanake Bongo Flava it's us. Tusipofanya sisi hawatofanya wa Zambia.
kabisa.
Na ndio maana kama Khaligraph alivyo
Alivyotuchana.
kumbe wala hajatuchana, kumbe anatupenda kwamba bwana, mbona huku Kenya si tunashangaa Bongo Flava tena amfanyi.
Alituambia ukweli. Yeah. Kweli kabisa.
You guys mlikuwa noma nyinyi, mnakuja hadi huku Kenya kupiga mashow. Mimi nimeenda na TID Kenya 2000 tunafanya show time ambayo Prezzo ndo ametoka Canada.
Yeah.
Necessary Noise ndo inaanzishwa. Show tumefanya Carnival, mimi, TID, Red Sun na Chameleone. Tunatoka hapo tunaenda Mombasa, tunaenda Kampala. Those days, imagine. Mi nipo kwenye albamu ya Kalamashaka ile ya kwanza ya Ni Wakati.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kikatokea nini hapo katikati. Mbona sasa hivi sisi ndo tunawahitaji wao, wakati sisi ndo tulikuwa tuna hiyo nguvu kubwa zaidi.
Hiyo yeah.
Kwa hiyo tukiamini kwenye hiyo nguvu yetu, Cassper Nyovest atasema kabisa, ah, napenda Bongo Flava I say.
Yeah.
Lakini hatuwezi kama sasa hivi tumeingia kwenye Grammy. Kama Bongo Flava tutapeleka nyimbo gani? Yaani saundi gani? Tutapeleka mapiano pale?
Na hamna, kwa sababu piano ina wenyewe.
Hey.
Ndio maana kwenye stage ya Afro Nation kuna stage ya wale wasanii wengine ambao makina wasanii wa Afrobeats wengi wanajaa, kina Davido, kina Wizkid, kina nani Burna, alafu kuna piano stage ya wa South Africa.
Yes. Unaona? Yes.
Sasa ile ndio hata kama tunafanya mapiano hawezi kusema mchukue msanii wa huku kwa sababu eti anafanya piano tumweke hapa. Wanachukua wale wenyewe kabisa. Kwa hiyo sasa sisi tunakaa wapi?
Yeah.
Yeah. Ina make sense.
Yaani sasa hivi tumelinganiwa mpaka kipengele chetu kimo. Lakini hiyo category huku sasa watu wameachana nayo.
Yeah.
Material gani tunaenda kufeed kwenye hizo nyimbo 6 sijui 4 zinazotakiwa kuingia hapa?
Kwenye hiyo. You're right. It makes sense.
Kila ambayo inafanya vizuri ukisema iende pale, I sound kama Bongo Flava.
Ndio zile zao.
Yeah.
Mzee, this how deep unafanya research yako mzee.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
Yes. Mimi ni mwanafunzi wa huu mziki, wakati kwa wengine mimi ni profesa wa huu mziki.
Yeah. Lakini pia wewe ni mwanafunzi mzuri.
Mwanafunzi yeye. Kwa hiyo najifunza pia kila siku najaribu kujifunza vitu tofauti. Yaani nikikaa najifunza na naweza kuwafunza pia wao kwamba hey, unaona hii beef ya Drake na Kendrick, unajua kwa nini imeenda hivi?
Okay. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukimwelezea mtu asema, ah, bro, unajua mimi sikuiona kabisa kwenye hiyo picha. Unaambia yeye, kwa sababu wewe sio mfuatiliaji, sisi wenzako wafuatiliaji. Kwa hiyo tunafuatilia kila kitu. Hicho kitu kimeisha, ngoja niende nione comment za hawa Marekani wanasemaje kuhusu hichi, wao wenyewe kwanza wanasemaje.
Wanasemaje wao wenyewe? Yeah.
Yeah, kwa hiyo wasanii wengi,
Uko full informed.
yes, wasanii wengi wana shida hiyo.
Wana shida hiyo. Turudi kwenye, tumalizie kwenye timeline ya albamu yetu 4.
Yes.
Lini inakuwa hewani?
Plani yangu nataka nifanye hizi release kwenye kila siku 20. Kwa hiyo niliachia Moccasin tarehe 26 mwezi wa 4. Baada ya siku 20 ambayo ilikuwa ni tarehe 7 ndo nikaachia Boska, tarehe 17 nikaachia Bosskazi.
Okay.
Kwa hiyo manake tarehe 7 ya mwezi ujao
Kwa hiyo ni 20 20.
2020.
Kwa nini ni 20?
Kwa sababu nikisema niache mwezi mwezi, kwanza kwa muda nilokaa wa miaka 6
Yes, miaka 6 mingi.
mingi, na kama nimeweza kupata hii nafasi kwenye hizi singo mbili, maana yake sitakiwi nirudi mtaani afu nisubirie kutoa singo nyingine mwezi wa 8.
Kweli.
Kwa hiyo nataka hapa hapa nipalazimishe. Nataka nilazimishe kama kuna marapa wa Bongo wanahitajika wawili, mimi niwepo.
Ndio na njaa hiyo Jay Moe.
Mimi ndo nina njaa hiyo. Yaani mimi naamini, yes, naamini kwamba huko mbele matunda yako mazuri zaidi kuliko tulipotoka.
Safi sana I say, safi sana. Kabisa, kabisa. Yeah.
Tulipotoka mifumo ilikuwa migumu. Tulifanya kwenye mazingira magumu. Sasa hivi tunashindwaje kufanya kwenye mazingira mazuri? Kwa hiyo mimi nataka nifanye sasa hivi sana. Na ndio maana nimekuwa niko hiyo patient kwamba turekodi Traveler, turekodi yake tufanye, no, turudie. Tuongeze namna, turudie kile kitu sijakipenda, tukibadilishe.
Ambao kwa mtu mwingine asingekubali, angeona tu hapa nitatumia budget nyingine, tutoe hivyo hivyo. Lakini mimi nasema hiki hakijatosha. Hapana, huyu Vixen sijampenda, hajafanya vizuri, tunahitaji mwingine.
Yeah.
Hizi shots scene hapa naomba tuirudie tena. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anaona da, mzee umebadilika sasa hivi, ule ubairi wa zamani. Naambia kwa sababu tunaona kabisa tusipofanya ubairi faida kubwa itapatikana mbele.
Yeah. Kubwa sana.
Yeah.
Milango iko wazi, dunia imefunguliwa hivi, wewe mwenyewe ni kupambania.
Wazi yeah. Wewe. Kwa hiyo maana yake kuanzia huu mwezi wa 5 ambao tunaongea mimi na wewe, kabla hujaisha mwezi wa 7 nataka hiyo album iwe mtaani.
Yeah. Okay.
Yes, na
Yani nina uhakika mkubwa kwa sababu uzuri unajua umetuandaa na naamini kwa ulivyoielezea hapa itakuwa moja kati ya album ambayo I have no idea itakuwaje, but itakuwa successful sana.
yes. Yes, of course, kwa sababu walikuja watu kuisikiliza, mmoja wapo akiwa KBC, hao ndio waliosema kwamba wewe unazingua mdogo wangu. Unajua yeye KBC mimi nawachukulia kama role model wangu kabisa, yeye akiwa yuko Kwanza Unit, mimi nikiwa nasoma Mbeya, yeye alikuja Mbeya akawa anasoma pale MTC, Mbeya Technical College.
Yeah, kabisa.
Yes, kwa hiyo maana yake niliamini kwenye hiyo kwamba oh, kumbe siku moja na mimi naweza kuwa kitu fulani. Na baadaye nilivyokutana naye nikamuelezea hiyo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ananipush. Inawezekana siku nzima asipoona nimepost kitu chochote, ananipigia simu. Hey, please please push push push. Anipigia simu dola. So mbona mzee umeanza kuchoka? Please please. Media tour mbona
I say.
fanya fanya, wewe ndo tunataka ufanye sasa hivi. Mikoba sisi wazee tumekukabidhi wewe, wewe ndo unatakiwa ufanye. Mtu kama Solo anatoa mpaka hela za safari.
Anakufandi wewe.
Yes.
Wow.
Yes. Solo ananiambia usiniambie mimi kisingizio tiketi. Tiketi ya kwenda SA, ya kwenda na kurudi wewe shilingi ngapi? 800,000. Okay. Wewe mpambanie traveler yako niachie mimi.
I say.
Kwa hiyo anafurahi balaa anavyoona. Sasa mzee, hivi ndo vitu nilivyovitaka sasa. Maana sisi tena kufanya haiwezekani mzee.
Yeah, ngumu ngumu.
Maanake yani kama hutofanya wewe, atofanya Fidi, atofanya AY, anafanya nani kwenye zama zetu?
I say. Orodha ni ndogo sana ya sana sana sana.
Tumebaki wachache. Yes. Kwa hiyo yani big up sana kwa mtu kama Fidi, kwa sababu kwenye huu muda ambao watu wengine walipoteana, yeye ndo alikuwa amelishika hilo jahazi peke yake, yeye na Prof sana.
Yeye aliendelea kukomaa.
Mtu kama Prof, yani hiyo consistency yake imekuwa kubwa sana kwa for so many years.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimenipush. Naona Solo hayupo, yuko nje, FA yuko bungeni, Sugu na hivyo naye amekuwa na majukumu mengi, Prof anaumwa, Kinangwea amefariki.
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi sitofanya, anafanya nani?
Na hivyo tukampoteza tena na nani, Sipwa, na ndio alikuwa hiyo na hizo plans hizo ya.
Sipwa, mmenelewa, mmenelewa, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata washikaji zetu huko walipo watakuwa wanajiuliza kimemtokea nini huyu mwana, mbona yeye ana kila sababu ya kuendelea kufanya, si tumetangulia, basi wewe represent bro.
Sawa sawa.
Yes, ili sisi huku tulipo tunasema yeah, kuna mtu tumemwacha kule duniani, of course anawakilisha.
Anawakilisha.
Yeah.
So we can't wait kuipata album mpya ya tatu. Interval miaka 20.
Miaka 20.
Can you imagine?
Yes. Yes.
Album ya mwisho ilikuwa 2004. Sasa hivi tunakuja kupata album ambayo ni LP actually.
Yes.
4. Nikumbushe tena kirefu chake ni
Famous, a living legend.
Famous a Living Legend.
Yeah.
Bila shaka hautaisahau tena. Famous a Living Legend. Ukishindwa kuitamka kifull basi sema tu 4.
Yes.
Sasa Jay Moe, tumalizie.
Hamna shida.
Nilikuambia kwamba kuna baadhi ya nyimbo actually tumeshaziongea. Nilikwambia kuna nyimbo kadhaa ambazo nataka tunijue ingekuwa vipi, ushaniambia. Kimya kimya tayari, tathmini tayari, ukisikia paa ilikuwaje?
Ndio. Ukisikia Paa, kwa sababu ya ukaribu wangu mimi na JCB.
Ambao ndo nimeujua leo actually, nilikuwa sijui.
Yeah, JCB mimi ndo rafiki yake mkubwa huku Dar es Salaam. Yeye akija Dar es Salaam anafikia kwetu miaka 20 yote.
Okay.
Yes. Ni rafiki yangu mkubwa, na mimi nikienda Arusha nafikia kwake. Yes, miaka yote 20. Kwa hiyo JCB alivyokuwa anataka kurekodi Ukisikia Paa, alikuwa nayo Ukisikia Paa ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia nimeshaongea na J Mada, Junior Makame kule Tongwe Record. Nataka nifanye Ukisikia Paa, lakini nataka uwepo wewe, nataka Fidi pia.
Ya kwanza ilikuwa ni mimi na Fidi.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka nina kikorora time hiyo.
Okay.
Tukatoka home tukaja Mikocheni huku kumchukua Fidi, tukaenda naye Tongwe Records. JCB akarekodi vocal. Sijui umeme ukakatika, sijui ikawaje. Kwanza mimi na Fidi tukaanza kumpress JCB hatutaki arudie ile verse aliyoirekodi kwenye original version.
Yeah.
Baadaye akasema kama hamtaki kurekodi na mimi basi niacheni nirekodi mwenyewe. Tukasema haya basi, kama unataka ibaki verse ile ile, acha na sisi. Kwa hiyo mimi nikihisi kwamba Fidi anaweza kufiti humu, afu na hizi za kuandika hapa hapa studio.
Mm.
Kwa hiyo ni katika namna ambayo nikasema huyu jamaa mbaya, kumbe anaweza kuandika studio pia, ana uwezo wa kupiga hizo ma storytelling pia, kwa sababu hata ile nyimbo yake ya Banana ya babake na featuring na babake Banana, si umeona alivyo storytell mo.
Yeah. Yeah.
Sawa, watu wengi wanahisi Fidi hawezi hiyo kitu. Naambia no, anachofanya Fidi ni kitu ambacho Jay Moe hawezi kufanya, na anachofanya Jay Moe ni kitu ambacho Fidi hawezi kufanya. Sio kwamba hawezi kufanya, no, lakini sio aina ya presentation yake. Na rap ambayo tulichagua zamani, kila mtu ana namna yake. AY mambo ya starehe na nini, hayo yalikuwa ni presentation za AY, mzee wa commercial.
Yeah. Yeah.
AY hawezi kuanza kuelezea content za masuala kama maisha ya bodi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo haikuwa aina ya presentation yake. Kwa hiyo mimi nikarekodi, nikaandika verse yangu, nikarekodi. Kwa sababu mimi nahitaji kuondoka mimi na JCB. Lakini tunajua J Mada ni mshikaji wake sana Fidi.
Mm.
Kwa hiyo Fidi tutamuacha. Fidi tumekuja kusikia verse yake kesho yake.
Mm.
Ndio mimi nasikia verse ya Fidi nasema wow, Fidi kaua. Chidi yeye alikuja kwenye session zake.
Yeah.
Akaja J Mada akamsikilizisha huo wimbo. Chidi akasema mimi wimbo hamwezi mkaniacha nisirekodi. Mimi naingia booth.
Uh-huh.
Kwa hiyo bila mimi kujua, I think bila Fidi kujua, labda aliambiwa JCB.
Mm.
Kwa hiyo sisi tumekuja kusikia wimbo ukiwa final yake una Chidi Benz ndani. Energy ya kutosha, tukasema Chidi katokea wapi?
Yeah.
Ndio jamaa anasema Chidi alikuja, anakuja ndo sisi tuna rekebisha. Sema nipigeni huo wimbo. Akasema lazima aingie. Na kwa sababu pia Chidi ana ushikaji mzuri sana na JCB pia.
Okay.
Kwa hiyo manake Chidi ni mshikaji wake mimi, Chidi mshikaji wake JCB. Kolabo ikawa nzuri, na mimi pia nilipenda ile kolabo kwa sababu watu wengi wanasema mimi na Fidi tunapishana. Yaani sijui wanaielezeaje kwamba nyinyi jamaa mnaogopana au ni nini?
Ah, okay.
Mbona mjawahi kurekodi wimbo?
Hamjawahi kukutana.
Nyinyi mkikutana ni kwenye nyimbo za watu.
Ehe. Yes.
Mmekutana kwenye Wendo Mchizi Wangu, mmekutana kwenye Mimi ya Jiz Mabovu, mmekutana kwenye Ukisikia Paa.
Mm-hmm.
Why we na Fidi hamna wimbo wa pamoja? Kwa hiyo hata hiyo ilivyotokea nikasema wow, hii ni nzuri sana kwa sababu watu wanakuaga wanasema mimi na Fidi mbona hatupigi wimbo, na kweli wimbo ukaenda vizuri, ukachukua tuzo mbili ya collab bora na wimbo bora wa rap.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo yani ilikuwa ni project poa sana.
That's amazing. Saa ya mwisho ni You Can Never Be Me.
Yeah.
Ambapo memes siku hizi amepotea wapi jamaa? Avid jamaa mbongo akiimba unaweza ukahisi ni Marekani.
Music is my Avid Noma ba.
Yes.
Avid.
Wakati tunaishi naye hapa hapa. Alafu kuna Imo Kabir. Mzee, hii verse ulioipiga humu sijui ni kwa sababu kuna memes ama nini, ulikomesha.
Yeah. Yeah, niliona humu kuna memes. Ilikuwa ni sijui ilikuwa ni event gani ambayo memes alikuja Bongo.
Yeah. Sio Fiesta.
Sidhani kama ilikuwa Fiesta, lakini ilikuwa show ilifanyika hapo Kijitonyama kwenye viwanja vya Posta, ambayo
Sio Fiesta, eh? Mm. Okay. Wakati huo this is why I'm hot iko.
iko yenyewe, ambayo alikuja Memes, alikuja Egyptian na T-Pain.
Yeah. Mm. Okay.
Yes, kama unaikumbuka hiyo event.
Mhm.
Kwa hiyo Egyptian alikuwa yuko busy sana na TID. Alafu Memes alikuwa Majani sasa kanipeleka, kwa sababu Majani alikuwa anaongea na manager wa Memes tangu yuko Marekani wakati wanakuja.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo Majani kanifuata mimi kaniambia twende backstage, ambapo huko mimi sitakiwi kwenda kwa sababu mimi sikuwa na perform siku hiyo. Akaniingiza, kwa hiyo ananiambia Mims bwana, huyu msanii wangu. Alafu yeye yuko busy na yule manager wa Mims. Kwa hiyo muda wote mimi nimechill na Mims hivi. Kwa hiyo yeye ananiuliza vitu fulani, tunaongea.
Yeah.
Tunaongea. Basi Majani tu akamwambia yule jamaa, bwana wa jamaa si itakuwa fresh wakifanya collab. Jamaa akasema why not? Basi jamaa amerudi zao Nyamwezini. Majani kuna siku ananiambiaje, mzee nimeongea wananitumia vocal leo. Nikamwambia mzee wewe muongo bana. Vocal zimekuja za Mims. Sasa Imu ni mshikaji wake Majani, yeye anakaa Miami lakini ni Mozambique.
Okay.
Alafu mshikaji wake Rashid Shamte, DJ Ski. Kwa hiyo hiyo ndo link ilipotokea kwamba Imo akasema na mimi nataka kuingia kwenye huo wimbo. Kwa hiyo mimi nina nyimbo mbili na Imo. Kuna hiyo nyingine, kuna nyingine inaitwa Money in the Bank.
Okay.
Yes. Kwa hiyo katika kutafuta tafuta Unyamwezi, Imo akija Bongo tu kutoka Florida anakuja Bongo Records. Majani, oya Mnyamwezi kaibuka, njoo studio. Jamaa anapiga ma freestyle kama Jay-Z hizo. Haandiki wala nini, anapiga 8 bars, anaambia Majani naomba nizisikilize. Anambia no, futa hizi tatu za nini? Twende tena. Anarekodi mpaka verse inatimia. Hiyo Money in the Bank Imo karekodi tukiwa Bongo Records wote. Tofauti na ile ya Mims, yeye alirekodi pia akiwa Marekani.
Okay.
Kwa hiyo data mbili zitoka Marekani. Ye Majani ndo alipeleka kule beat. Kwa hiyo wimbo ndo ulikuja kinamna hiyo.
Kuna bars hapa. Niite Diablo, shetani wa his metaphors. Sijamuona rivals hapo, sijui ulisema nini. Wa kunishika ko na wanyea booth paka stejini wananuka choo. Na sijaachia track bado stejini naiteka show. Mithili ya Cobra Fast na vizitema hizi venom.
Kabisa. Maanake yeah, na nafanyaga hivyo kwenye verses nyingi ambazo najua hapa naenda kukutana na marapa wengine wawili watatu.
Yeah.
Hata ukisikiliza kwenye Mimi ambao ya Jizmabov marehemu, ndio hapo watu walipojua kuhusu leukemia.
Oh.
Nazunguka mwili mzima ka saratani ya damu, watu wanasema, afu hilo neno leukemia kwamba hiyo ni blood cancer, watu wamekuja kujua hata miaka 10 mbele, afu asema we jamaa ulitajaga hili neno leukemia.
Yeah. Tena kwenye ilikuwa ni before kifo cha Baba Taifa. Yeah. Maana wengi tulijulia hapo.
Yes, anasema da we jamaa uliwezaje kujua hayo mambo ya kihospitali hospitali kina?
Yeah.
Kaambia mimi ni kwa sababu nasikiliza rap. Kwa hiyo nasikiliza rap na ushairi wake. Nilifuatilia interview moja Fat Joe yuko na Big Pun kabla Big Pun hajatoka.
Yeah.
Alafu anasema huyu jamaa anasoma dictionary kila siku. Kwa hiyo Big Pun dictionary nzima ile ya Oxford aliiweka kichwani yote.
Okay.
Fat Joe anasema, na ndio maana ukisikiliza hata ile albamu ya Capital Punishment ya Big Pun, alikuja na ushairi mwingine, tukasema huyu Big Pun angekuwepo miaka 5 mbele, nadhani huyu ndo tungemuita Notorious B.I.G. Yaani huyu alikuwa mbele hadi ya Notorious mwenyewe kwenye hizo vocabulary na jinsi anavyoweza kupronounce hayo maneno. Ukiliangalia hilo neno unasema ngoja nione atalitajaje. Anapolishona. Sema haiwezekani. Kwa hiyo vitu vingi navipataga huko, na napenda ushairi huo ambao nitakuja na kitu kiwafanye watu wengine wakadig deeper kwamba pale alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu hata mimi napenda hicho. Msanii fulani anakuja na neno sana sana Lil Wayne, nasemaga Lil Wayne nampendeaga hapo, anaweza kuja na neno ingaje mimi najua English, lakini hilo neno naweza kusema ili neno last time nimeliona shule uja, yani nimefuatilia lyrics za wasanii kibao, sijawahi kumuona msanii kataja neno hili.
Yeah.
Lakini huyu Lil Wayne nimeona kalitaja hili neno. Kwa hiyo na mimi navutiwaga na namna hiyo, na mimi ndio maana nataka nije na maneno fulani ambayo kama mwingine anatamani kuyataja na asipotamani basi atatamani mimi nilivyoyataja.
Kwenye Famous umelitamka neno role model vizuri sana.
Yes.
Unajua hizi ni lugha za watu hizi. Umesema role model sio ni, lakini wewe ulivyolitamka perfect, ni kama wale wenyewe. So maana yake una take time hizi lugha hizi kuweza kulainisha matamshi ya Kiingereza.
Ndio. Kabisa, kabisa. Wao ni mimi nikapiga comment pale kwenye SNS International kusema B kwa sababu yani ndio vitu vyangu.
Ah, okay.
Yaani unaona Sky mnyama namna hii.
Hivi si vitu vinalainika kabisa, unaona?
Au sio?
Ah, sio poa mzee.
Thank you, thank you man.
Yeah. Kwa hiyo ile ni nzuri na wewe ni katika watu pia wananimotivate.
Thank you so much. Yeah.
Unakumbuka last time tumekutana kwenye msiba wa nani ilikuwa? Wa Masogange.
Oh yeah, ai bana. Hiyo niko ndo tunaanza actually. Yeah.
Ukaniambia bwana mzee, inakuwaje interview yetu tutafanya nini? Alafu ukaniambia bwana Jabili ananiambiaga haupendi kufanya interview ukiwa hujatoa kitu chochote.
Yeah. Yes.
Na nikasema yeah, kwa sababu tutashindwa kuongea vizuri.
Yeah. Absolutely.
Lakini hata Jabili mwenyewe kaniambia da, kweli kwenye
Ndio maana Jabiri imefanya series kwa sababu I mean, kuna vitu vingi sana vya kuongea ambavyo hata hapa tumebidi tuviache kwa sababu ya muda.
yes. Na ni yes, muda
So perfect time imefika na uko available. Unajua pengine haujawahi kufikiriwa nyuma kwamba unaringa.
kabisa. Yeah, kuna namna hiyo. Mwingine anasema jamaa hataki kufanya interview na sisi, lakini inabidi sasa mimi nianze kujielezea zaidi ili huyo mtu aielewe kwamba unajua bwana, sijatoa wimbo wowote, alafu kiu ya hawa watu mtaani ni kuona mimi nikitoa wimbo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wakiniona nafanya interview, nitakachoambulia mimi ni matusi, kwamba sisi tunataka wimbo mpya, wewe unatupigia interview ambazo kwenye interview watu watakuuliza mbona uko kimya, ambayo kwangu hiyo mimi naona ni bonge ya disadvantage, kwamba yani mimi natakiwa nionekane niko active alafu nakubali kwenda kufanya interview ya kuulizwa mbona niko kimya.
Kweli, kweli. Very true. Mbona uko kimya?
Yes.
Miaka 6 unafanya nini hapa?
Yes. Kwa hiyo acha hiyo miaka 6 nijipange, nikirudi ndo nikaelezee kilichonisababisha miaka 6 niwe kimya ni kitu gani.
Perfect timing kabisa.
Yeah.
Ni interview ya kwanza na Jay Moe. Lakini I think the mutual respect na nini ni kama vile mimi na ndugu yangu tunakutana kila siku.
Kila siku. Yeah, true.
Yeah.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe wewe nakukubali unachofanya nakubali. Kuna wakati nilikuwa nawaza hizi mambo za podcast, nasema yani mtu ambaye na wish niwe nafanya naye podcast moja ni wewe na Jabil.
Ah, okay. Wow. Thank you.
Yes, yes.
Thank you. So actually pengine siku moja tunaweza tukaitimiza hiyo wish just for one episode, sababu Jabir sijawahi fanya naye interview naye.
Let's do.
Ni mshikaji wangu, like we talk like kila siku, lakini sijawahi kufanya naye interview ya hivi pamoja. So maybe we can do that.
Yes. Mimi naye tunamshambulia Jabir.
Yeah. Itakuwa just kwa entertain. I think muda album ikitoka, we do that.
Approved, imeshapita. Yes, sawa.
Yes, tuongee vitu tu mbalimbali and naamini pia watazamaji wataenjoy.
Sawa. Imepita
Jay Moe, nishukuru sana kwa muda wako.
Sana.
Tumeongea muda mrefu sana and thank you so much kwa gems ambazo umezishusha.
Asante sana, shukran sana pia mimi. Yes, poleni sana kwanza kwa muda wote ambao nimewasubirisha, lakini finally nimekuja na imekuwa na maana zaidi kwa muda wote ambao tumekuwa tukisubiri. Asanteni sana kwa kunipokea na niseme asanteni sana, shukran sana pia kwa fans wote ambao wanaendelea kuwa bega kwa bega na program ambazo unazifanya na kila kitu ambacho unakifanya ya.
Au sio?
Kwa hiyo ni platform ambayo nilijua nahitaji kwa sababu najua itanipeleka kwenye mileage gani.
And shout out sana kwa diaspora. Kitu ambacho actually tunajivunia hapa SNS ni kuwa na audience kubwa sana nje.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kina brother Dollar So amenipongeza actually juzi.
Ndio.
Kina Dollar So hao wote, kina Solo Thang na wengine wote walioko nje na Watanzania wote ambao wanapenda hip hop ya zamani, muziki wa Tanzania.
Ndio.
I hope hii imekuwa ni zawadi kubwa sana kwenu kumleta Jay Moe hapa, au sio?
Wow. Yes.
Lakini cha muhimu kabisa, endelea kustream video zake mbili, kusikiliza audio lakini kutazama video. Kwenye description ya interview hii nimekuwekea link ya nyimbo zake zote mbili mpya, Moccasin akiwa na Country Wizzy pamoja na Bosskazi. Zote fanya hivyo, share na wengine, lakini muhimu zaidi ni kwamba kila baada ya siku 20 wakati tukielekea kuachia fall, atakuwa akiachia dubwasha jingine.
Yes.
Pamoja sana kaka, au sio?
Shukran sana. Pamoja sana.
Niseme asante pia mwana SNS ambao umekuwa nami kwa nasi leo. Kwa heri.
Get in the know, come on and get